Na kutoa habari bila kujali mipaka ya nchi yake. Siku hizi dunia ina mitandao imejaa duniani. Mungu amejalia dunia sasa hivi habari zikifanyika sasa hivi Marekani umeshaziona. Kwa hiyo watu wakijua habari wanawaambia wenzao. Sasa huyu mtu kapata habari kwamba oh, jamani, huku ndege yetu imeziwiliwa, lakini sababu ni kwamba kuna kesi. Kesi gani? Kesi ya kuvunja mkataba. Mtu anawapeni taarifa ambazo amezipata duniani. Sasa kuna ubaya gani? Na katiba inaruhusu mtu akipata taarifa anaongea na wenzie. Sasa wewe unataka iwe siri, iwe siri ya nini? Siri ya kitu gani? Kwani anataka kuzungumza kwamba kwa hiyo akija kuambieni nchi inataka kuvamiwa mtasemaje? Nayo mtamkamata, si ni habari kazipata? Na watu wanakuja watu wazima wanasema huyu sio mzalendo, huyu sio hivi. Uzalendo ni kuficha mambo ambayo yanawahusu maisha yenu. Sasa tukikaa kimya, kumbe hela zinalipwa, madawa tunakuwa watu wetu hawapati, shida zinaongezeka, kumbe hela zetu huko zinaendelea kulipwa. Si bora tujue wenyewe, tunajua jamani, lile jambo letu lile fulani ndio tunatufanya tufunge mkanda. Mwalimu Nyerere siku zile alipokuweko hai, kabla Mungu amrehemu huko aliko, alituambia jamani, kutokana na hii vita ya Uganda fungeni mikanda. Kwani kuna ubaya gani? Si anatupa taarifa yeye kama kiongozi wetu wa nchi. Alipokishaona hali imekuwa vile, tumeingia vitani, tumepigana, ni gharama imetumika, jamani, sasa tujifunge mkanda. Sasa huyu mtu alikuwa anatoa taarifa kwamba jamani, tuna deni, ndege imekamatwa kule Montreal, Canada. Sasa watu wengine wanatokeza, wanafikia, wanasema huyu sio mzalendo. Ala, huyu mtu mbona anachekesha? Uzalendo ni kuficha mambo ambayo yanahusu maisha yenu. Jamani, vipi? Itawezekana vipi? Ni utaratibu wa kawaida, watu lazima tuambiane. Pengine wewe ni mvivu wa kujua habari, wewe ni mvivu, hutaki kusoma, kufuatilia mambo. Na hakuna si kosa kutafuta habari duniani na kuzitoa. Uzalendo sio kuficha mambo ambayo yanatuathiri. Bora yasemwe, pengine kuna wenzetu wanaweza wakatusaidia. Na sisi picha tuliyowapa dunia ni kwamba sisi ni matajiri, si ndio tunachoambiana? Na sisi hata hivyo kodi tunakusanya nyingi, inajulikana, watu wote wanalipa kodi. Sasa anayetaka asitake analipa, si ndio? Sasa kama tunaonekana tunashindwa kulipia ile ndege, si watu watatushangaa? Kwa sababu ninyi mna uwezo. Viongozi wanasema sisi tuna uwezo mkubwa, tuna mali kuliko nchi nyingi. Sasa mtu anapoongea anaongea kwa faida ya kwa wananchi wajue, hajafanya kosa. Hakuna kwenye penal code kosa hilo. Serikali, mimi ushauri wangu katika swala hili ni kwamba ije front serikali, na walishatokea front akasema kwa kweli ni kweli wale watu wanadai, na pale ilipokushafikia kuirudisha nyuma kazi yake sio nyepesi, kuireverse ile imeshafikia kwenye stage ya mwisho kabisa ya execution. Sijui tunahitaji Kiswahili ku execute ndio kufanyaje? Kwa utekelezaji ndio imeshafikia. Wanaweza wanasheria wana mbinu nyingi, wanaweza wakaomba labda kwanza hivi na hivi, labda stay, tutafute muda tukae tujadiliane. Wale ni watu wanadai tu, wakiongea nao vizuri wanaweza wakakubali angalau kutupunguzia tukapata kanafuu fulani, au tukalipa hata kwa installment ni nafuu. Lakini ndege yetu ije ianze kufanya daladala yake, ibebe watu hapa na kupeleka pale na pale, tukaanza kuokoteza hata hizo senti, inaweza ikajilipa yenyewe. Ukitumia tu utemi ule utemi hivi, sio kila kitu kunaweza kuisha kwa utemi. Vitu vingine huwa vinaisha kwa diplomacy, hata vita inaisha kwa diplomacy. Na hii iwe ni funzo kwetu kama nchi, iwe ni funzo kwamba jamani, kumbe haya mambo sio kama tunavyoona sisi. Achilia mbali mapesa yote ya dola milioni 38, si ndio? Hata ikiwa dola milioni 1 ni hela, ni pesa za wananchi. Kama inawezekana kuziokoa, si lazima uziokoe. Na ndio kazi ya baba. Baba kazi yake kila siku ni kuhakikisha anaziwia pesa isitumike ovyo. Kama mnavyomwona rais wetu ni mtu anapenda kutumia hela kwa utaratibu, hataki hela zitumike ovyo. Wako watu kule anakwambia serikali haitishwi bana. Wewe usilete vidhuli bana kwenye maisha ya watu wengine. Wewe utaendelea kupata mshahara, watu huko watateseka.
Sasa hivi watu wanalalamika kuna njaa, kuna njaa. Wale viongozi wengine wanasikia njaa wao? Wao hawaipati hiyo njaa. Sasa hii sio tabia nzuri. Wao wanapewa gari bure ile, mafuta anapewa bure, nyumba ya kulala bure, na mshahara kila anakokwenda posho, akitoka hapa akienda Dodoma analipwa posho. Sasa wasiwafanyie raia hivyo. Wao wasifikiri kwamba kila raia ukagaiwa gari la kutembelea na dereva kapewa na dereva. Kwani sisi wengine hatupendi kuwa na madereva? Hatuna uwezo wa kuwalipa. Sasa hawa vitu vyote hivyo tumewafanyia. Kweli mnaweza mkalala mkakosa kujua kwamba tuna deni, mkakosa kujua kwamba kuna kesi mahakamani, mkenda angalau kushokozi.